Yes, hii ni Dartaarifa TV, mpenzi mtazamaji wa Dartaarifa TV online, tumekusogezea habari hapa ambayo inatokea Mwenge jijini Dar es Salaam, ambako basi la abiria lilikuwa linatokea Makumbusho limepata ajali hapa mitaa ya Mwenge. Kama unavyoona mtazamaji, basi limedondoka hapo chini, na baadhi ya mashuhuda ambao waliona ajali hii wanasema ni kuwa basi lilikuwa linatoka maeneo ya Makumbusho lilikuwa limeruhusiwa, yani lilikuwa linatoka maeneo ya Makumbusho kuja katika barabara ya TV, ilikuwa inaonyesha kama limeruhusiwa kuja, ambapo kuna gari nyingine aina ya ST ndogo ilikuwa inatokea maeneo Mwenge, nayo ilikuwa wanasema ilikuwa imetoka kama imeruhusiwa na yenyewe. Na baada ya hapo mwendo ambao kasi uliofanyika na dereva huyo ulikuja ukakutana na gari hiyo ndogo na kusababisha ajali hiyo. Kama unavyoona mtazamaji wa Dartaarifa TV, hakuna majeraha yoyote yaliyotokea, watu wote wako salama. Jeshi la polisi na lenyewe linafanya taratibu zake kama unavyoona hapa, kuondoa gari hili katika maeneo hii la ITV na kutoa msongamano wa magari ama foleni yoyote itakayoweza kutokea.
Sasa ukiangalia yule kamgusa, yani kamgusa kidogo sana. Yaani hata uumiaji wa gari kwangu, yani kwamba kamkushi kidogo sana. Sema kwa sababu ilikuwa haina abiria.
Na maana
Eh. Acha bora angalau ungejengea kidogo. Ndo dada kwenye foleni kama wanapenda kukaa foleni.
mwenye makosa ni huyu au yule kule?
Hapo bwana, mimi mwenyewe nimesikia tu hao huko wamesema kwamba huyu taa zilikuwa zimruhusu. Huyu huku zinamruhusu anapita, huyu kabamiza, ndio jamaa kanani ilipoanguka ndo taa zikaruhusu za kwenda hivi. Wengine wanasema kwamba huyu aliruhusiwa, huyu hajaruhusiwa. Sasa hatujui yupi mkweli.
Naam, baada ya kuwasikiliza mashuhuda hawa, kama unavyoona mtazamaji wa Dartaarifa TV, hii ni ajali iliyotokea Mwenge jijini Dar es Salaam hii leo. Kama unavyoona hapo, hakuna mtu yoyote aliyeweza akaumia au kuna tatizo lolote lililotokea. Hicho ni kitu ambacho cha kumshukuru sana Mungu, na kama tunavyoona jeshi la polisi linaendelea na utaratibu wa kuliondoa gari hili. Kama unavyoona gari hilo linavutwa hapo ili kutoa msongamano ama kuondoa foleni lolote ambayo litakaweza kusababishwa na ajali hiyo. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Dartaarifa TV tunakuletea matukio yoyote yanayotokea nchini Tanzania. Bwana, usisahau kusubscribe na kulike na kucomment.